Vizuri sana, unanielewa? Kuwa mtu wa shukrani. Semeni, sikiliza, yaani kwa sababu uko mahali hapa, nisikilize, uko mahali hapa, ukipiga hatua ya kwanza tu, hata kama unaenda hatua 100 mbele, maadamu umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuwa mtu wa shukrani na Mungu atakupeleka viwango vya juu sana. Kwa una uwezo wa kusuka nywele za 50,000, Mungu amekupatia neema, unaenda saluni unasuka nywele 50,000. Piga magoti, mwambie na uona mkono wa Bwana, mwambie naona wema wa Bwana, mwambie naona matendo ya Bwana, mwambie naona fadhili za Bwana. Pokea moyo wa shukrani kwa jina la Yesu aliye hai. Unanielewa? Sema jirani, unaelewa? Sema jirani, unaelewa? Kama ulikuwa upate faida kabisa, lakini ukianza kuona unapata faida hata 1,000, usinungunike kwa sababu unataka 100,000. Acha kumshukuru Mungu kwa ajili ya 1,000. Mwambie Mungu nakushukuru, unanipatia faida, ninaenda viwango vingine, napata faida. Asante Yesu Kristo. Kila moyo wa manunguniko ambao adui alipanda ndani yako, ninaung'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Naung'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Naung'oa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ng'oka. Hivi mnanielewa vizuri? Kinachowasumbua watu wengi wamekosa moyo wa shukrani. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani. Wewe mzuri? Wewe mzuri? Unaweza kuwa ulikuwa unauma mwili mzima, kitendo cha Mungu kuponya tu mkono, anza kumshukuru Mungu.
Amen.
Lakini palikuwa bado kwenye fungus, kwa amefanya nini? Mshukuru Mungu alionyesha upendo na wema na fadhili juu ya maisha. Kwa maombi, unamshukuru Mungu kwa sadaka. Kila hatua unayoenenda Mungu amefanya kazi. Nakwambia kila hatua ukitoka Mungu amefanya kazi. Kuna watu wamewapiga. Halo? Halo? Mshukuru na Mungu. Baba mwenye nyumba ameingiza umeme, mshukuru.
Ni mzuri. Kuwa mwaminifu. Sema uwe mwaminifu. Mwambie tena. Mwambie tena. Uwe mwaminifu mbele za Mungu. Njia zako ziwe ni njia za uaminifu. Moyo wako ni moyo wa uaminifu. Bwana mzuri, usimtaje Mungu kwa mdomo, umtaje Mungu kwa mdomo pamoja na moyo wako. Maanake anayejua historia yako vizuri sio mimi, anayejua historia yako ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo ndio anayejua historia yako, sio mimi. Hivyo ni vizuri? Bwana mzuri, unaelewa vizuri? Ukipungukiwa uaminifu, nakwambia hatua zako hivyo zinaenda zinaenda, unarudi nyuma. Maanake Mungu anapenda watu waaminifu. Ukisoma kitabu cha Ayubu anasema hujamuona mtumishi wangu mwaminifu? Roho ya uaminifu itakusaidia. Roho ya uaminifu hata kwa kidogo hicho nacho. Sikilize kwambie. Mwambie jirani, hebu sikiliza kidogo hapa. Mbona mnao unapiga sana makofi? Unapokuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, ndivyo Mungu wa mbinguni atazidi kukupa fedha. Maana Mungu amesema leteni zaka iliyo kamili nyumbani mwangu ili njaa isiwemo, na amesema yeye atawakemea wale walae. Unapomtolea Mungu fungu la 10, anawakemea Waamaleki wako, anawakemea Wayebusi wako, unaendelea kwenda viwango vya juu. Hivi unanielewa vizuri? Watu Mungu aliwakusudia mambo makubwa sana. Ila Mungu anasema huyu nikimfikisha kwenye 100 pale ndio atakuwa tapeli mara 100. Ngoja kwanza pambanake na hali yake hii hapa itamfanya endage kanisani. Pointi ya tatu, naenda haraka, ziko 10. Pointi ya tatu, jipandishe viwango mwenyewe kwa sadaka za shukrani. Jipandishe mwenyewe viwango kwa sadaka za shukrani mbele za Mungu.
Amina.
Mwambie jirani yako, ukiona panaona yaani hapa ndio penyewe tumekamata hiyo roho, tumekamata 2013. Na haichomoki leo. Haleluya. Sikiliza. Nisikilize vizuri, naomba nizungumze na wewe. Usimtolee Mungu sadaka ya shukrani kwa mazoea. Usimtolee Mungu sadaka ya shukrani kwa nini? Kwa mazoea. Kuna watu wiki iliyopita Mungu alikupa 5,000. Semeni, ukatoa shilingi 500 shukrani ya kumshukuru Mungu. Wiki hili Mungu amekupa 100,000, unatoa 500.
Amina. Amina.
Uko tayari uende dukani ukanunue pipa Ivory upate change.
Amina dadi.
Huwezi kupiga, yani roho za Mbeya hazitaki kutoa. Sasa tumezibadilisha. Ile sadaka ya shukrani, maana unamshukuru yeye akupae nguvu ya utajiri, unamshukuru yeye akupae nguvu ya umiliki, unamshukuru yeye akupae nguvu ya kwenda viwango vingine. Ndio maana sadaka ya shukrani hailiwi na kuhani, ni ya Mungu mwenyewe. Mwambie jirani yako, jifanye uko rohoni, lakini tuko mwilini zaidi. Haleluya. Haleluya. Unavyojipandisha thamani ya shukrani na Mungu anakupandisha. Unavyomtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa mazoea, ndio maana hata biashara yako imejaa mazoea. Usitoe kwa sababu Wakristo wanatoa, toa kwa sababu sadaka ya shukrani unainua jina la Yesu, unalitukuza jina la Yesu, unatukuza nguvu ya jina la Yesu aliye hai. Kuna mmoja atafika leo hapa, nilipa tu funguo moja, angefika angeshuhudia. Aliniambia mimi mambo yangu hayaendi. Nikasema shida ni moja, anza kutoa sadaka ya shukrani. Akajiwekea nadhiri machoni pa Mungu, na saizi mambo yake yanaenda. Pointi ya 4, ongozana na watu waliokuzidi viwango. Wapende watu waliokuzidi viwango, waombee watu waliokuzidi viwango. Ukitaka Mungu akupeleke viwango vingine, mwambie je, unaongozana naye yukoje? Mwambie unaongozana naye yukoje? Hauwezi ukaenda viwango vingine kama unaongozana naye ana viwango vya Unapoinua maono ya baba yako akiwa na maono yako yanainuka. Unapoinua maono ya baba yako ndipo maono yako na wewe yanainuka. Unaposema mtu yuko juu, maana yake maono yake yako juu. Sasa Wakristo wa leo hawajui kuinua mikono ya watumishi wa Mungu. Yaani yeye amekaa anamuia timing mtumishi wa Mungu, nibambikie mkono nipokee. Subiria, subiria, subiria. Utapokea vizuri sana. Ukipokea unanyang'anywa mbele ya nini? Yaani unapokea afu unanyang'anywa. Unapoinua mikono ya watumishi wa Mungu, unapoinua maono ya baba yako wa kiroho, nataka nikwambie hata kama maono yako yalikuwa ni madogo, yatakuwa juu kwa jina la Yesu. Maana yake Mungu, unavyomuinua mtumishi wa Mungu na yeye anakuinua. Malaki 2:7, kinywa cha kuhani kinahifadhi maarifa, na watu wanataka maarifa ndani ya kinywa chake. Maana yake vile unavyoinua maono yangu, nikisema ubarikiwe utabarikiwa, nikisema inuka umeinuka, nikisema uangaze unaangaza. Maana yake unainua maono. Haleluya. Nasema Rising Together tunaenda viwango vya juu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako wa kwenda viwango vya juu. Pokea nguvu ya kwenda viwango vya juu. Pokea neema ya kwenda viwango vya juu. Hii wiki ni wiki yako ya kwenda viwango vya juu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuwa ni mtu wa kujivunjia madhabahu yanayokurudisha nyuma au yanayokuzuia wewe usiende viwango vya juu. Watu wengi Mungu anawapa neema, lakini yako madhabahu yanawakamata. Yako madhabahu ya ukoo, yako madhabahu ya wachawi, yako madhabahu ya kiganga yanakuzuia. Semeni, unaenda 1 2 3, madhabahu yanakataa, unarudi nyuma. Uwe ni mtu wa kujivunjia madhabahu. Uwe na maombi ya kuvunja madhabahu. Nikwambia maombi ya kuvunja madhabahu hayaombi mchana, yanaomba usiku. Amka saa 6, anza kumwambia Yesu, kwa jina lako, kama kuna madhabahu